Yeye sio muumba wa wanadamu. Yeye ni mwanadamu kama mimi. Ila kwa sababu ameamua kuongea kauli hizo za kishujaa, anaongea, anajiona kama yeye ni Mungu wa pili hapa duniani, anaongea vitu vya kujiaminisha. Basi haya.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bana na Latifa, tunapiga naye story kidogo. Hasa ukiangalia muda sio mrefu sana ametoka kugombana na mamake mkwe kwa sababu ya mwanae. Latifa, mambo vipi?
Poa.
Isho nini?
Issue ni tatizo ni mtoto. Yaani tatizo ni mtoto mpaka sasa hivi mtoto ameshakuwa ni gumzo kwenye midomo ya watu.
Ni sawa, lakini kuna muda fulani unaamini kwamba mtu mzima anaona mbali kuliko wewe.
Ni kweli naliona na nalitambua hilo.
Wanasema watu wazima wanaona mbali wakiwa wamekaa kuliko hata vijana wakiwa wamesimama.
Ni kweli hilo silikatai. Lakini kuna muda nao watu wazima hao hao wanakuwa wanakosea. Ila wanajivunia utu uzima wao kwa sababu tayari washaitwa watu wazima. Ila wanapokosea inabidi warekebishwe.
Mama yako mzazi, Mama Latifa, alikushauri kwamba usimpeleke mwanao kwa Mama Hassan.
Mama yangu kama mama yangu alinishauri, lakini alikuwa hana msaada wowote zaidi ya ushauri wake tu kuniambia kwamba usimpeleke mtoto. Lakini mimi ndo mzazi wa mtoto, kumbuka. Naendelea kuumia ikiwa namuona mwanangu anateseka. Nikashindwa nikiwa kama mama, nikiwa kama mzazi wa yule mtoto. Na ndio maana nikafuata masharti ya shoga yangu alivyoniambia kuhusiana na tulipoenda kwa mtaalamu, tukaambiwa kwamba huyu mtoto ili apone na tiba yake iko kwa bibi yake mzaa baba ambaye ni Mama Hassani. Kwa kama unataka mwanao apone inabidi umpeleke kwa Mama Hassani. Sasa mimi hapo, wewe ndugu mwandishi, ulikuwa unataka nimsikilize mama yangu alikuwa ananiambia niendelee kumwacha mtoto ateseke, au la ulikuwa unataka nimsikilize Mama Salama alionishauri kwamba twende kule kule tumpeleke mtoto kule ndo kwenye tiba na atapona?
Okay, lakini tuangalii sana muda mwingine nia, tunaangalia yale matokeo yanakuja kutokea baadaye. Wewe mwenyewe unasema ulikuwa unafikiria ni yupi wa kumsikiliza, lakini sasa umeshawasikiliza na matokeo yameshatokea. Unaona bora ungemsikiliza yupi? Ulivyomsikiliza Mama Salama ndio umepata nafuu, au unaona bora ungemsikiliza mama?
Mimi kusema ukweli, bora nilivyomsikiliza Mama Salama. Na ndio maana huyu mama leo nilivyokuja kumwamshia, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya tatu. Jinsi nilivyompeleka mtoto, tulivyompeleka mimi na Mama Salama, tulienda pale kwa makubaliano. Japokuwa alitupokea sio kwa hekima. Aliwaka yule mama, alituwakia wakia, baadaye tukawa tumemsusia mtoto tukamwachia kwa masharti kwamba yule mtoto tunampa siku tatu. Ndani ya siku tatu hizo yule mtoto awe ametoka. Baada ya hapo lile tukio lilivyoenda vile, tumekaa leo ndo siku ya tatu. Sisi tumeenda tena, nimeanza kwenda mimi mzazi wa mtoto. Sijataka hata kwenda na Mama Salama. Nimefika pale kwa ustaarabu tu mzuri. Ila yule mama alianza kunijia juu na kufoka kwamba hichi mimi ninachokifanya kwamba sio haki yangu, na mimi ninachodai ni haki yangu kwa sababu yule mimi ni mwanangu na nilimpeleka ili mradi amponyeshe na nilimpa siku tatu. Nafika pale yule mama majibu anonitolea sio. Ukiwa kama mwanadamu wa kawaida au kama mzazi wa mtoto, mimi mwenyewe akanikwaza kwa sababu mimi ndo mama yake yule mtoto. Yule mama amenijibu majibu mabaya kusema ukweli. Kama nitakuwa nimewakosea labda wananchi au watu ambao labda wananisupport kwenye jambo langu hili la matatizo nilokuwa nayo siku zote hizo, basi naomba wanisamee. Mimi ni binadamu, nimekosea. Ila nilichokuwa leo nakipambania ni haki yangu kwa sababu yule ni mwanangu. Mwanangu anateseka kila kukicha. Wewe fikiria leo nimempeleka kwa yule mama, yule mama ananijibu kwamba yule mtoto wako ndo umpati. Mwanao ndo shapeleka kashamezwa sijui kafanya nini. Kwa hiyo mwanangu mimi kashakuwa ni mtoto wa mazoezi ya nyoka. Ye kazi yake ni kumezwa kutemwa. Kumezwa kutemwa kweli kila siku. Hata kama ukiwa kama ni wewe unaweza kweli mambo hayo? Unaweza kuvumilia kitu kama hicho? Hata kama naambiwa kweli Tifa mimi mkorofi, naongea sana, labda nafanya hivi, lakini mimi kwa nini wananitesa? Kwa nini wananionea kila siku mimi? Nimechoka.
Okay, na umeamua kweli kumpeleka mtoto kwa Mama Hassani na matokeo yake ndio hayo. Mama Hassani amesababisha mtoto amemezwa na nyoka. Labda sasa tunategemea ni kweli tutampata mtoto au itakuwaje?
Mimi kwa kweli mpaka dakika hii sijajua, yani sielewi. Kwa sababu yeye pale tulivyoongea na kugombana mimi na yeye tumegombana sana tu. Lakini mimi gombana yangu yote ni kwa ajili ya mwanangu. Sina kugombana naye kwa aina yoyote, labda na bifu naye labda baya ambalo kiasi kwamba mimi nikaacha kufanya maisha yangu nikaendelea kumfuatilia yule mama. Lakini kama mlikuwa mnakumbuka au mlikuwa mnaona kauli alizokuwa anazitoa yule mama ni kauli za kishujaa.
Kwamba yani haniogopi wala mimi siwezi kusema haniogopi kwa sababu mimi ni mtoto kwake. Mimi ndo nilikuwa natakiwa nimuogope na kumheshimu, lakini sasa inafikia sehemu mpaka naamua kumvunjia heshima kutokana na kauli zake kwamba yeye mimi nifanye ninaloweza, mtoto ndo amrudishi. Sasa kama ni vipi mimi nikaolewe, sishapata mwanamume kunioa. Yeye yule mwanamume yeye anamhusu nini? Hata kama mimi nimeshafanya maamuzi, mimi nataka kuolewa, yeye mwanamume yule mimi wa kwangu mimi anamhusu nini yeye? Mwanamume wa kwangu mimi nilotangaza ndoa mimi mwenyewe naolewa, yeye inamuuma nini? Na maana anayafanya yote haya kwa sababu mimi nataka kuolewa. Kwa hiyo anafanya vizuizi ili mradi mimi mume wangu yule ambaye ataka kunioa mimi labda aghairishe, amue labda kufanya mambo yake mengine, lakini mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja. Yeye sio Mungu ambaye ataweza kuistopisha hii ndoa. Yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Akaye akilitambua hilo. Hajamuumba mtu yoyote katika hii dunia. Kila mtu kaumbwa na Mwenyezi Mungu na kila mtu ana makarama yake katika hii dunia Mwenyezi Mungu alomwandikia. Kwa hiyo kama ananifanyia vizuizi hivi ili mradi mimi nisiweze kuolewa, labda nibaki na mwanae niendelee kupata mateso tu kila kukicha, kwa kweli hatoweza.
Okay, Latifa, najua kama mama lazima utakuwa unapitia machungu mengi sana moyoni mwako kutokana na uchungu wa mtoto, hasa hiki kilichotokea sasa hivi. Hakukuwa na njia nyingine yoyote labda mpaka ilikuwa ni lazima umpeleke mwanao kwa Mama Hasani, na hali ya kuwa unajua kabisa kwamba Mama Hasani ni Freemason mkubwa sana.
Kweli najua Mama Hassan ni Freemason, lakini yule mtoto alikuwa hana tiba nyingine zaidi yake yeye bibi yake. Yeye ndo alikuwa anatakiwa yeye amponyeshe, alikuwa anajua mwenyewe anachomponyesha. Hasa alitakiwa anikalishe chini, anieleweshe tu kwa utaratibu. Bwana mama, yeye huyu mtoto mimi ili apone, kwa sababu niliyofanya ni mazito. Natakiwa nimuingize labda kwa kwenye hiyo nyoka sijui, afu atoke labda ndo atakaa vizuri kama alivyosema hapa. Lakini yeye ueleweshaji wake ni wa paniki. Sasa unapokuta unanijibu mimi kwa paniki na kati mimi ndo mzazi, na kuwa naona kama vile wewe sio mtu mzuri kwangu. Ndio maana nikuta na mimi najibu kwa paniki, lakini sio kusudio langu. Najibu vile kwa sababu ni jinsi gani yule mama jinsi anavyonijibu shiti, na wakati mimi mwanangu anaumwa. Nikiwa kama mzazi roho inaniuma.
Kwa hiyo siku tatu zote inawezekana yule mtoto yupo ndani ya tumbo la huyo nyoka.
Anavodai yeye.
Na leo tena nalala humo.
Anavodai yeye, nikiwa kama mzazi roho inaniuma vibaya mno. Tena sitaki hata kuliongelea hilo swala kwa sababu yule mama ameshanitamkia hadi mimi mwenyewe live kwamba hata mimi mwenyewe atanifanyia kitu kibaya.
Anasema atakuloga.
Ndo alivyojibu. Sasa sijui nimuombe Mungu kwa sababu mimi mwenyewe namtegemea Mwenyezi Mungu, na ninasema na ninarudia tena. Yeye sio muumba wa wanadamu. Yeye ni mwanadamu kama mimi. Ila kwa sababu ameamua kuongea kauli hizo za kishujaa, anaongea, anajiona kama yeye ni Mungu wa pili hapa duniani, anaongea vitu vya kujiaminisha. Basi haya, yeye akafanya hicho anachokifanya. Mimi nipo.
Ila dada Latifa kweli mambo anayopitia ni mazito. Labda kwa Mama Hasani yeye anasema anafaidika na nini na hao Freemason? Kuna chochote unachoona kweli basi anafaidika, hata kama wewe ufaidiki lakini yeye anafaidika?
Mimi kwa kweli sijaona. Yaani sijaona chochote zaidi ya yeye kazi ya kujisifu tu, litamtema, sio litamfanyaje, nitarudia, sio nitafanyaje. Yaani sikufichi, sijaona alichofaidika. Kama angekuwa kweli leo utajiri unamletea maana yoyote, sasa hivi yeye Mama Hassan tungekuwa kwake nje kwake tunaona mabadiliko. Tungekuta hata mahari yamepaki nje, tungekuta magari makubwa makubwa ambayo wanatumia watu wenye hela zao, marenji sio manini yamepaki nje. Na maana huo ndo maana ya Freemason. Ufreemason tu wa kuhangaisha watu duniani, wa kutesa binadamu wenzio, afu ukajisifia wewe ni Freemason. Freemason huo sio kuwa na maana. Unakula dagaa mchele, tunapanga wote foleni kwa Mama Fatuma pale, tunapanga wote foleni daily. Unakula dagaa nini? Dagaa mchele. Kwani usingekuwa unakula nyama tungekuwa tunakuona tunapishana na wewe buchani huko? Lakini hapana, huo Freemason wake ni mbaya. Mimi namsii unakoelekea hata yeye mwenyewe unamuua. Sababu Freemason unamnyonya, hauna faida kwake. Labda atendishe basi hata yeye ni mchawi, gwiji la magwiji la uchawi. Labda linaloga watu tu mradi lifaidike ile minyama ya watu basi. Hiyo ingekuwa pambe, sababu huo ni uchawi na maana kitu chake kutoka moyoni. Sasa yeye anakwambia yeye ni Freemason, na Freemason unajua ni hivyo, unatoa tu kafara. Unapata miela, unapata mali yako kama yote.
Sasa yeye hana mali yoyote tangia alivyoanza kutendishia, hata kuwa na mimali hata kuwa na minini. Zaidi ya siku zile tulivyoona amepata zile hela, zile hela zenyewe hakukabidhiwa, akaambiwa sijui akaziweke kwenye chumba gani. Matokeo yake zile hela mpaka leo hamna hela, hamna ushubwada.
Hizi kauli za kwamba wewe unamsikiliza Mama Salama kama mamako kuliko mamako mzazi, wewe unazichukuliaje na unaona kuna ukweli fulani?
Mimi mamangu namsikiliza, watakaosema wao waseme. Mimi mamangu namsikiliza vibaya mno na ninamheshimu. Ila isipokuwa mimi na mamangu tunakuwa tunapishana kwenye sehemu hii moja. Sababu mamangu angekuwa kitu kimoja na mimi, hayo yote asingekuwepo. Ina maana tayari tungekuwa na msimamo huu mmoja. Sijajua mamangu kwanza kwa nini anampinga Mama Salama mpaka leo hii. Na kati Mama Salama amekuwa ni mtu ambaye anatupambania kwenye maisha yetu vibaya mno. Na yeye mwenyewe analifahamu hilo. 100% mamangu labda tu ajisahaulishe tu anyamaze, labda ajifanye kama yeye haelewi, lakini Mama Salama amekuwa ni mtu ambaye anatusaidia vibaya mno, hasana sana mimi mwanae. Sasa mpaka kwenye hili ambalo nimeambiwa mimi nimpeleke mtoto kule, Mama Salama kafikia hatua ya kuacha shughuli zake kanisindikiza mimi kule, alikuwa ana kazi za kufanya. Ni upendo tu. Kwa hiyo mama anavyosema hivyo anakuwa anakosea, au wanaosema hivyo pia wanakosea. Mimi na mama yangu hatuna tofauti zozote, tunaelewana tu vizuri, isipokuwa tu mimi na mama yangu tumekosana tu hapo kwa ajili ya Mama Salama. Na sijajua mama yangu anachomchukia Mama Salama mpaka leo ni kipi. Yaani natamani nikae naye chini, nikae kwa ufasaha nimuulize mama yangu kwamba ni kipi hasa Mama Salama alichokukasirisha kiasi kwamba unamchukia.
Lakini wewe hata wewe mwenyewe unavyoona yupo unamsikiliza sana kati ya Mama Salama na mama.
Mimi mama yangu namsikiliza, nishakwambia. Ila Mama Salama ni mtu ambaye mimi huwa ananisaidia kwenye matatizo yangu. Kwa hiyo lazima na yeye pia nimsikilize.
Okay, kama Mama Salama angekwambia bwana huyo mtoto mwache tu nyumbani, usimpeleke kwa Mama Hassan, alafu mama mzazi akwambia mpeleke kwa Mama Hassan, ungemsikiliza nani?
Sikiliza mama yangu, kwa sababu tayari mzazi naye kama mzazi kashatoa maamuzi yake kwamba nimpeleke kule, kwa kweli nisingeweza kumpinga. Pale ningetakiwa kufanya labda ningemshauri tu Mama Salama, mama akasema hivi, kwa lazima naye mama nimsikilize. Siwezi kusema eti mama yangu huyu labda nimdharau kiasi hicho, kwa kweli hapana.
Okay, aliposhauri kwamba huyu mtoto usimpeleke kwa Mama Hassan, Mama Salama akakushauri mpeleke kwa Mama Hassan, mbona ulimsikiliza Mama Salama?
Nimemsikiliza Mama Salama kwa sababu nishakwambia tangia mwanzo, Mama Salama ananisaidia matatizo yangu mengi sana. Na mpaka kwenye hili ili kujua kwamba mtoto anatakiwa apelekwe kule kwa bibi yake ni Mama Salama aloniambia. Kwa hiyo yani siwezi kusema eti labda mamangu namdharau, yani hayo ni mambo ya uchonganishi tu. Unaotaka kuyaulizia, yani unauliza vitu vya uchonganishi kiasi kwamba yani unanitega. Ili mradi nijibu vitu watu waseme kwamba mimi mamangu namdharau. Mimi mamangu simdharau, mamangu namheshimu. Na kuomba sana kaka, tuheshimiane. Heshima mlima. Si unanielewa? Yaani tuheshimiane.
Lakini haya maneno na mama yako ameongea, sio kwamba mimi ndo nayaanza.
Ni kweli, lakini mimi mama yangu namheshimu. Hayo unaongea wewe. Mimi mama yangu namheshimu tena vibaya mno. Ila Mama Salama ni rafiki yangu wa karibu, kwa hiyo lazima na yeye nimsikilize.
Inawezekana hata haya matatizo unayopata kuna sehemu Mama Salama anachangia. Huwezi ukajua, ni binadamu.
Sio kweli. Yaani Salama na wala usinichonganishe na shoga yangu.
Na yule ana mambo fulani ya kichawi.
Tumetoka mbali. Yaani tumetoka mbali vibaya mno.
Na mambo ya kichawi kichawi sana.
Huo uchawi wake mimi kama unanisaidia wala sijaona kama una ubaya. Kwa sababu mimi unanisaidia.
Okay, labda tunapoelekea mwishoni, una maneno gani ya kuongea hasa kwa walimwengu, kwa sababu saizi tayari upo katika tanuri la moto, kwa sababu mwanao umuoni na leo ikiisha ni siku ya nne.
Mimi ninachopenda kuambia watazamaji, labda kama wana ushauri wa kunishauri kupitia hili, labda wanishauri, kwa sababu mwanangu alipo mimi mwenyewe sielewi kwamba atarudi au la. Mama mkwe kama mlivyomsikia anajibu mbovu, anajibu shiti, kwamba anajibu kwa kujiamini. Yeye ni konki la makonki la mafrimason. Yeye haogopi dudu wala mende. Nimegombana naye mpaka yani naonekana mimi kama sina adabu. Sasa kwa nini nifikie sehemu kila sehemu mimi nionekane tifa mimi sina adabu kwa mamangu mzazi, mimi sina adabu kwa mama mkwe mimi? Kwa nini nifikie huko? Mimi nina adabu jamani. Sema isipokuwa nakwazwa. Kwa nini wanikwaze kiasi kwamba nifikie hatua ya kuwavunjia heshima? Naombeni mnishauri basi mimi nifanye nini ili mradi nitoke kwenye hili tatizo.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na dada yetu Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.